And gentlemen, welcome back to the analysis of YOLENO TV. I hope you're well from wherever you're watching this channel. I'd like to start this session by appreciating you so much for making this channel grow. If you wish to support us, just subscribe to our channel and give this video a like. So there's a picture that has been circulating about Rigathi Gachagua, but so many people have been talking about this picture and the source and the truth behind the photo. Before we get further on the photo that has been circulated and you're seeing it on your screen, I want to remind you that today, the day has been filled with the activities of King Charles and Camilla's visit. Earlier on, you saw a photo or a video that circulated about King Charles akikagua ile gwaride la wanajeshi pale State House. And he also went to plant trees. Queen Camilla could also be seen planting a tree. And then King Charles the III also was seen planting a tree. And then also there was a picture of, actually a video of King Charles and Camilla in their very, very affordable aircraft. They chose to use a very cheap one because they didn't want to spend more, or they didn't want to be seen as if they are spending a lot on this visit.
Thank you. Thank you. Majesty, welcome. Welcome to Kenya. Thank you very much for visiting. Good morning. Welcome to Kenya. Welcome. Thank you.
So if you looked at the reception and everything, unapata kwamba ile mbwembe kama ile ya Barack Obama alipokuja wakati Uhuru alikuwa kwa power, ilikuwa tofauti. Barack alikuja mchana na kulikuwa na mbwembwe nyingi mpaka town ikawa vitu, shughuli zimesimamishwa, watu wanataka kumlaki, kila mtu anataka kumlaki. Lakini sasa hili swala la King Charles limekuwa a bit different.
Na pia sanamu ya wale watu ambao wanakita ile bendera kwa kweli ina historia. Kama wewe wataka historia, ukiona ile picha tayari utajua historia yako ya Kenya ikoje. Uhuru wa Kenya ilianzia, kesho ya Kenya ilianzia hapo. Ndipo mahali ambapo anaelekea. Kuna wale ndugu zetu ambao wapo chini ya Jumuiya ya Madola, ukipenda Commonwealth, pia wanasubiri sana kuweza kuangalia na mgeni huyu Mfalme Charles wa tatu akiwa hapa na mkewe Camilla, nchi ambayo ndio nchi ambayo mama yake ambaye alifariki Septemba mwaka 2022 ndio safari yake ya umalkia ilianzia hapa miaka hiyo ya nyuma. Hivyo basi Kenya na wao ni kama mtu na ndugu yake. Lakini tutaangalia, je, mgeni huyu atakuwa na yapi ya kuweza kuyazungumzia. Kuna jambo la maana sana ambapo ukiangalia hajaandamana peke yake, ameandamana na ujumbe, na ukiangalia katika ujumbe ule kuna watu watatu ambao ni muhimu sana. Wao ndio tutasubiri tuangalie ni yapi ambayo watayajadili. Wa kwanza Waziri Soipan Tuya, kama ulivyosema, kwa sababu mwenyewe Mfalme Charles wa tatu anapenda masuala ya mazingira, basi bila shaka katika vile vikao vilivyopo, mikakati ambayo Waziri Soipan ako nayo na ule ujumbe uliopo itatupa nafasi tuangalie baada ya kuondoka ni yapi ambayo yamezungumziwa. Nafikiri matunda yanaweza kuja kupitia vikao vya Waziri Soipan Tuya na ule ujumbe ulioambatana na waziri na Mfalme Charles wa tatu. Pia vile vile mwingine waziri muhimu ambaye tunasubiria ni kikao kitakachofanyika katika waziri Eliud Owalo na ule ujumbe ambao umeweza kuandamana na Mfalme Charles wa tatu, maanake ya mali tunasema entrepreneurship. Tunaamini kwamba pia vikao vitakavyokuwa vinaendeshwa na ujumbe ulioambatana na Mfalme Charles wa tatu na waziri wetu Rebecca Miano alikadhalika pia vile vile itazalisha matunda. Kwa nafikiri kwamba kuna mengine ambayo kama ulivyosema Profesa, huenda wao wasiwe nayo, lakini sisi tukiwa nao na tukiwazungumzia huenda tukapata matunda. Mtazamaji, nafikiri hilo ndio hoja ambayo
So they received the king and the queen. So the photo that I just shared, it's alleged that that is a photo someone saying that Gachagua was peeping through the State House window when Ruto was receiving King Charles and Queen Camilla. I don't know whether that is true, because I was just trying to do some finding to find out if at all Gachagua was back in the country, because Gachagua had gone for a visit of a state visit of Belgium and extended a visit to Germany, and that the visit was mainly to talk about the coffee business. It was partly to address that issue. So this photo that has surfaced about Gachagua akichungulia wakati King Charles na Ruto wakiwa wanasalimiana, because if you looked at all the footages that were seen, Gachagua was conspicuously missing in those footages. I think this ceremony to Gachagua would have been very important, because now this is the king, the monarch king of the UK. And being that Kenya is a colony of the UK, the visit of the king here has a lot of history, and there is a lot of things that are talked about regarding it. And what we know about the visit also is that King Charles proceeded to Uhuru Gardens, and also there was also a debate on this Uhuru Gardens issue, because one of the people who have been talking bad about Uhuru Gardens was Gachagua and Ruto during their days of campaign, when they said Uhuru had overspent, was spending on a less important project, a project like Uhuru Garden. But look at it here. It has now turned out to be a very important project, because now the king is supposed to visit that place. Na inasemekana pia hapo tuko na memory ya venye Kenya walikuwa wanateseka na wakati wa utawala wa Britain hapa Kenya. So perhaps this would have been a very important occasion for Gachagua to probably meet the king, because when will he ever meet the king kama sio sahi? He probably have to shake hands with the king and get to know each other as the deputy president of the Republic of Kenya, because he is not privileged to meet him again. Or you can as well say it won't be easy for him to meet the king again. Or because that is going to be the case, then perhaps hii picha ambayo imetawala kwa mtandao kuhusiana na Gachagua ati kwamba akichungulia kwa State House. What if hiyo picha ni ukweli? Because it can as well be true, because if you looked at William Ruto and King Charles, ilikuwa kuna watu wengi walikuwa kando kabisa, kando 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 kabisa. Prime CS alikuwa kando, kila mtu alikuwa kando. Ilikuwa ni Ruto na the First Lady Mama Rachel Ruto and King Charles and Queen Camilla. Only those. The rest hawakuwa karibu naye. So maybe if maybe this is true, maybe according to the plan, he was not supposed to receive King Charles. As a result, maybe King Charles, according to the international position regarding the utterances that King Charles, that Gachagua used to make, maybe Gachagua was not given that privilege to meet King Charles, to shake hands with King Charles. So because of that, he had to find himself watching the whole event through the window. How is that possible? If it's true, if it's not true, it is just a matter of time before we find out whether that indeed happened. So, ladies and gentlemen, what do you make of that picture that has been circulating about Gachagua seeing the event through the window? To those people not subscribed to this channel, I'd like to urge you to kindly take 1 second, go before the comment section there. There's a button written subscribe. Just hit it once if you're not subscribed before.
And then you can give this video a like. And to those who have supported this channel by either subscribing, liking, or sharing our videos, I want to say that I'm forever grateful for that support, because without you, this channel cannot grow. So until you catch up again, stay safe and stay blessed.